Huyu anaitwa aliye hodari,
Yes.
This one is called the mighty.
aweza kunyang'anywa mateka yake.
Can his prey be taken away?
Yes.
Tafsiri yake, huyu anaitwa aliye hodari sio mtu mzuri, ameteka mateka, ana vitu ambavyo sio vyake, ameteka mateka maisha ya watu,
Its meaning, this one who is called the mighty is not a good person. He have taken captive, a captive. He has things which is not his. He have taken captive people's lives.
ameteka mateka uchumi wa watu.
He have taken captive people's economy.
Ndio watu wa Israeli wanamuuliza Mungu, huyu aliyeteka maisha yetu nani anaweza kumnyang'anya?
And people of Israel asking, this one who have taken captive our life, who can take it away from him?
Ukisoma Kiswahili cha kisasa kinasema,
Good news, it says,
soma
Kiswahili cha kisasa kinasema watu wa Yerusalemu walalamika.
haraka. Watu wa Yerusalemu wanauliza, watu wa duniani, watu wa Tanzania, watu wa Dar es
Yes. Mm.
people of the world, people of Dar es Salaam, people of
Salaam, watu wa Yerusalemu
Yes.
Jerusalem, they are
wanauliza,
Yes.
asking.
aha, je,
Je, shujaa aweza kunyang'anywa nyara zake?
shujaa anaweza kunyang'anywa nyara zake?
Au mateka wa mtu katili waweza kuokolewa?
Na mateka wa mtu katili wataokolewa?
Waweza kuokolewa? Mwenyezi Mungu ajibu, naam, hata nyara za shujaa
Mungu anajibu, naam, hata nyara za yule anajiita shujaa
zitachukuliwa.
zitachukuliwa. Endelea.
Mateka wa mtu katili wataokolewa.
Mateka wa mtu katili wataokolewa.
Mimi mwenyewe nitakabili maadui zako.
Mimi mwenyewe Mungu nitawakabili maadui zako.
Mimi mwenyewe nitaokoa watoto wako,
Mimi mwenyewe Mungu nitawaokoa watoto wako.
nitawafanya.
Sikiliza, huko inaulizwa, naam,
Here is questioned,
Yes.
Bwana asema hivi.
Yes.
and the Lord says this.
Mwanzoni nasema, je, shujaa
In the beginning it says, can a warrior
Yes.
aweza kunyang'anywa mateka yake?
Yes.
be taken away, or the plunder be taken away from the warrior?
Maana yake hawa alionao shujaa
It means this one who they are with the
Mm.
katika ulimwengu wake wa giza anajiita shujaa, ana mateka.
warrior in his realm of darkness, he calls himself warrior. He has the captive.
Kuna watu wananisikiliza, familia nzima mmewekwa mateka,
There are people you are listening, the whole family, you are put under captivity.
Mm.
hamwezi kwenda mnakotaka,
You cannot go where you want to go.
Yes.
hamwezi kuvaa mnachotaka,
Mm.
You cannot dress what you want to dress.
hamwezi kusafiri mnavyotaka,
You cannot
Yes.
hamwezi kuzaa mnavyotaka,
travel where you want to go. You cannot
Yes.
hamwezi kuolewa mnavyotaka.
break down what you cannot be married the way you want to be married.
Mm.
Mkishajiona maisha mnayoyataka hamyapati,
After you have seen that the life you want, you don't find it,
jua kuna kitu hapo kipo.
Yes.
know that there is something there.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Sasa mateka yaweza kunyang'anywa?
Yes.
Can the plunder be taken away from a warrior?
Yes.
Huyu jamaa ameteka mateka sio yake.
This person, he have taken captive is not his.
Yes.
Watoto anaomiliki sio wake.
Yes.
The children whom he possesses is not his.
Uchumi anaomiliki sio wake.
Yes.
The economy he possesses is not his.
Unayo habari, kuna watu shamba ni lako, lakini katika ulimwengu wa roho sio lako.
Do you have this information? There are people. The farm is yours. But in the realm of the spirit is not yours.
Biashara ni yako, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mtumwa.
The business is yours. But in the realm of the spirit, you are a slave.
Ndio maana usishangae hapa kuna mtu ana shamba eka 20 kwa miaka zaidi ya 10 na kitu, anavuna mavuno ambayo hayarudishi hata kila alichowekeza.
That's why do not be surprised here. There's somebody who has 20 hectares for more than 10 years and above. Is harvesting the harvest that are not returning even what he invested.
Nguvu zake, mbegu zake, hela yake hairudi,
His strength, his seeds, his money is not returning.
lakini bado anaendelea kulima, hajawahi kukata tamaa.
But yet he keeps on farming. He has never given up.
Na wengine mko hapa,
And others, you are here.
ni biashara yake, lakini haileti faida anayoitaka, inachozaa ni hasara.
It is his business. But it's not bringing forth the profit that he wants. What he brings forth is loss.
Wengi katika ulimwengu wa roho, kila unachodhani ni chako kilishamilikiwa na mtu mwingine.
Many in the realm of the spirit, what you think is yours is already possessed of someone else.
Leo hiyo kesi imekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Today that case is finished in the name of Jesus.
Amen.
Bwana anasema hivi,
Yes.
And the Lord says this.
anasema hivi,
Yes.
He says this.
Naam.
naam,
Hata nyara za shujaa
Hata nyara za shujaa.
Zitachukuliwa.
Bwana asema hivi, hata mateka wake aliye hodari watapokonywa
Even of the warrior will be taken away from his hand.
mikononi mwake. Kesi inapoisha kwenye maisha yako leo, chochote kilichoibiwa kwenye maisha yako kinapokonywa leo.
When the case is finished in your life today,
Amen.
anything stolen in your life,
Kilichonyang'anywa kinapokonywa kwa aliyekunyang'anya.
Amen.
anything stolen from your life will be returned.
Kinarejeshwa mara saba kwako.
It will be restored 7 times to you.
Amen.
Kinarejeshwa mara saba kwenye maisha yako.
It will be restored
Amen.
Furaha yako inarejeshwa.
7 times in your life. Your joy will be restored.
Amani yako inarejeshwa.
Yes.
Your peace will be restored.
Furaha yako inarejeshwa.
Your joy will be restored.
Yes. Yes.
Inua mikono juu. Sema inarejeshwa, inarejeshwa.
Raise your hand. Say they restored, it is restored.
Inarejeshwa, inarejeshwa.
Inarejeshwa.
They are restored.
Inarejeshwa.
Inarejeshwa.
They are restored.
Inarejeshwa.
Woo!